Kama ambavyo mjuaji, Nyago huwaga anakuwa na wivu sana. Na Nyago akiwa anafanya kazi Follow afanye hawa kama NA. Kwa hiyo Nyago Follow akisema eti.
Bwana, mambo vipi? Habari ni gani kutokana na pale ulipo? Kama kawaida ni TKTV na leo mbele ya kamera za TKTV nimemleta ndugu yetu Manetu Manako ambaye ni director Pelva. Ni director mpya ambao lakini ambao yupo anafanya na lakini yupo anafanya kazi vizuri, na kutokana na kazi ambayo ameifanya tumeamua tutafutane ili tuweze kujua amefanyaje na amejipangaje hasa kwenye kazi zake za muziki na kwenye hii njia ya muziki wa nyumbani. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Karibu tena mbele ya kamera za TKTV.
Hey, asante sana, shukuru pia.
Watu mimi nakujua na nimekutaja, ila kuna watu ambao wanataka wewe mwenyewe wajihakikishie wewe mwenyewe umeongea, wanataka kujua leo tunapiga story na nani?
Ah, yeah, yes, hapo unaongea na Director Pelva, ndio jina langu kabisa kwenye channel zote unaweza nitafuta kwa Director Pelva utanipata kama hivi. Yeah.
Bwana, kama mlivyojua tupo na kama mlivyosikia tupo na Director Pelva. Ni director chipukizi naweza nikasema, lakini yupo vizuri, yupo anafanya vizuri, hasa tukiangalia upande wa video ya nyimbo ya Follow Bugatti Mama Yoyo. Ni video nzuri yenye idea nyingi kali ndani. Ukija kuiangalia ndio utagundua kwamba ana kipaji kweli na ana talent na anapaswa kuitwa director ambao yupo vizuri na yupo anafanya vizuri kazi zake. Mimi nimekuja kugundua na nikaja kuangalia hiyo video nikagundua kuwa kweli kuna ubunifu ama kuna talent ambao umetumika kutengeneza hiyo video. Ndiyo, kuna madirekta wengi ambao tunawajua na wanafanya vizuri, lakini kutokana na ile kazi ambayo ameifanya Pelva, nimeamua kumpa maua yake. Mimi ni mtu ambao nikiona kitu ni kizuri, yule aliyekifanya siogopi ama sijifichi kusema e bwana, umetisha na umefanya vizuri. Mimi kwa leo naacha nimpe mbele ya kamera za TKTV, kwanza acha nimpe na maua yake na hongera zake kwa kazi ambayo ameifanya. Bwana Pelva, umetisha.
Asante.
Kwanza kabla ya kufika pote, mimi nataka kujua ngoma ya Mama Yoyo idea ilikuwaje kwaje mpaka zikaume zile seni za kutishatisha, mambo ya utalii, visiting na vitu vingine tofauti ambavyo vimo mle ndani. Nataka kwanza kujua idea zilikuwaje?
Ah, unajua idea inafuatana na ngoma yenyewe. Wasanii kwanza nitawashauria sana. Mkiwa mnaimba kazi, yani mkiwa mnaenda studio kwenda kutunga kazi zenu, mkiwa naangalia hapa nimeimba kitu fulani, hata director nikiwa nimempa kazi inakuwa inanyooka tu mara moja. So mimi pale nikiangalia kwa haraka haraka kazi ilikuwa imefanana kufanya vile, maana ukiangalia tu yani hata kwa wewe tu, maana sio talent yako utasema ni vigumu, lakini kiupande wangu nilivyokaa nchini, nilivyofikiria na jamaa tukakaa tukafanya mambo yetu, idea tukaipata ni ile ndio ambayo tulipita nayo ile.
Una asilimia ngapi za idea kutumika pale kwenye ile wimbo kama director?
Kama director na asilimia 90 na ngapi? 90 hivi. Yeah.
Ikishafika 90 tayari hapo inaonyesha kwamba idea nyingi ambazo zimebeba zile nyimbo, ile nyimbo ni za kwako.
Yeah.
Sasa nataka kujua ule ufundi ama yale mambo yako nayo wafanyaga kwenye ile ama yale mambo ambayo tumeona kwenye ile video. Je, ukipewa kazi nyingine itakuwa ni bora ama imeishia pale?
Unajua mimi ni director. Yeah, kama mimi ni director kama unavyoniita, yani mimi ni director. Kwa hiyo director akipewa kazi lazima, siwezi nikakuwa nafanya kazi ya huyu nafanya hivi ingine nafanya hivi, hapana. Mimi nafanya kazi ya mtu yeyote vizuri. Yaani kama ile ya Mayo imetoka vile, kuna zingine baadhi zipo vile vile. Yaani tuseme kuna kazi yani zote ambazo ukileta kazi yako bajeti yake ikuwa nzuri, maana nilikwambia ya bajeti ni hivi ni hivi, bajeti umeikamilisha, lazima itokee vile vile. Labda tufanye labda kukwepa kwepa bajeti na nini, labda ndio inaweza katokea kwa utofauti, lakini kwenye quality, kwenye kutengeneza kazi yangu, kila kitu naweka vizuri,
ubora, ideas nyingi na inatokana na mshiko
ambao upo.
Mimi nataka kujua kama sio siri, video ulitengeneza kwa gharama gani? Maana ni ya bei ikionekana tu kwa mtazamo.
Gharama blaza inakuwa ni siri. Unaweza kaona kazi ni ndogo, yeah, kazi ni kubwa, sorry. Unaweza kuona kazi ni kubwa hivi kama vile. Kwa hiyo kupiga budget pale ni ndogo sana. So hicho ni kitu siwezi nikajua, lakini imefika mlaki, maana ilikuwa na tuna shuti, tukihitaji kitu tunatafuta kwanza, tunanunua, tunaingia tena location. Kwa hiyo tumechukua siku kama wiki moja na nusu hivi hadi kuja kukamilisha. Kwa hiyo siwezi nikakumbuka bajeti mpaka nikae chini tena nipige. Ungekuwa umenipigia mapema ningekuandikia yes.
Kuna ukweli mimi nataka kujua, maana zamani before Pelva anakuwa ni director ambao Follow anakuaga anamzungumzia sana kwamba kuna ana kipaji dogo, ana talent, ana uwezo wa kufanya kitu kizuri, ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Sasa nataka kujua ukweli au kama kuna siri yoyote utuibie hivi kutengeneza ile kazi nzuri ya Follow na akawa ni yule msanii ambaye siku zote anakuongelea mema, haikuchangia huo mwana ama huo urafiki mpaka asema kwa kuwa na yeye ananipaga sifa zake, leo acha nimtendee haki, nimtengenezee kitu bora ambacho kitakuja kuwa special kwa watu.
Hamna, unajua wewe ukimkubali mtu kwanza, cha kwanza mimi huwaga sichukiage msanii yoyote. Cha kwanza hicho. Kwa mtu akinipatia kazi yake, siangalii mwana, siangalii nini, yani mimi naangalia kazi yangu. Maana kazi ingekuwa sijaifanya vizuri usingefika hapa. Labda ungefika kwa sababu ya kuja kuniponda au ungenipondea kwa mbali huko, inawezekana. Sasa mimi anavyonisifia pia mimi najua naona, yeah. Hata na mimi namsifia kihivyo, yes. Kwa alivyoleta kazi yake kwanza mimi nifurahi, maana mtu ambaye ananiongelea mazuri amekuja. Na kingine mimi siwezi kuangalia mwana kwanza, yani siwezi kuangalia mwana kifupi yani.
Mimi nataka kujua, na leo hatupo na Follow. Kwa hiyo kuna uhuru wa kuweza kumuongelea kitu chochote na ukajifungia ndani asikupate. Ila nataka kujua sasa, tusifichani, upo ugumu wa kufanya kazi na Follow?
Ugumu wa kufanya kazi na Follow? Kwanza yule ni mwana sana, yani ukiangalia tu, yani Follow yupo simple, yani sio mtu ambaye ana mambo mengi. Follow siwezi nikamwongelea chochote kibaya.
Kuachana na Follow, tutegemee kazi nyingine ambayo utafanya na msanii gani mkubwa hapa nyumbani?
Wasanii wengi brother, siwezi kuwa nataja huyu huyu huyu. Kuna kazi naandaa inaitwa Trap, yes. Na sio naifahamu ile. Kuna kazi ipo pale. Kwa hiyo siwezi nikakuwa nataja, nitataja hiyo moja tu basi.
Mimi Follow nilipofanya maongezi naye ama nilipofanya mahusiano naye, aliniambia kwamba sio Mama Yoyo tu ambao amefanya kazi na wewe. Kuna kazi nyingine ambazo anategemea kwamba utakuja kutendea unyama takriban zinafika 4 ama 3. Mimi nataka kujua ama kusikia kutoka kwako. Je, tutegemee kwamba ngoma zingine ambazo zinakuja ni za Follow, utazitendea haki tofauti na ile ambayo ya Mama Yoyo, ama ubora utakuwa ni ule ule?
Kazi ikishapita, imepita kazi nzuri. Kazi nyingine inayokuja inatakiwa uzidishe manjonjo. Kwa hiyo kiufupi niseme kazi ya Mama Yoyo haijafanyika kitu vile. Kazi ambayo inakuja nitafanya zaidi ya ile. Maana
Ile imefanya kama utambulisho tu.
Imefanya kama utambulisho. Maana si watu wameshakubali. Kwa nataka nifanye kitu kingine zaidi, yani watu wazidi kukubali sasa. Maana toka nilipoanza kazi zangu uwaga watu wanachukuliaga poa sana, na wakati tunavukaa tunaishi vizuri kwa sababu ya kufanya hizo kazi. Kwa tunafanya kazi watu wengine wanatuelewa, lakini wale wengine hawaelewi. Kwa natakiwa watu wote waelewe. Waelewe Pelva ni fulani ni fulani, kwa ndio kama hivyo.
Baada ya ile kazi kuifanya, kuna vitu gani ambavyo vimekuja kama faida kwako?
Kwa sasa hivi kuna comment nzuri kwanza, comment nzuri, na unajua director yoyote, yani ukifanya kazi ya mtu pap, kitu cha kwanza ikipostiwa pa ikienda mtandaoni, unaanza angalia pale. Pap, unaanza angalia, comment ni nzuri, comment ni nzuri, director amefanya hivi, director amefanya. Kwa ni kitu ambacho kinakupa moyo. Inatakiwa ufanye kitu kizuri ili watu wazidi tena kusifia, maana unavyosifia watu ndio msanii mwingine ataona, sema ah, jamaa anafanya vizuri, atakuja.
Nyuma ya ile ngoma kuna wasanii ambao wamekutafuta na wakuomba kufanya kazi nao.
Nyuma ya ile ngoma wasanii wapo wengi.
Wapo.
Wapo.
Ni bei gani ambayo huwezi kaifanyia kazi kama wewe umejiwekea msimamo, nasema mimi kama Pelva siwezi nikafanya kazi kwa hii bei?
Unajua bei ni maelewano blaza. Bei ni maelewano, lakini kuna
Sawa, mumeelewana, mmefikia hii bei, nasema hii bei tumeelewana, tumefikia hapa, mimi siwezi nikafanya kazi. Nume, yani tumeshindana.
Siwezi kufanya kwa laki.
Ni zaidi ya laki.
Zaidi ya laki, yani 150,000, 200,000 kuendelea huko.
Bwana, mimi kuna kitu waga napenda kusikia ama kujua, hasa kwa watu ambao mnakuwaga mna mambo yenu ama mastaa kama nyinyi. Leo upo unafanya hii kazi, wameipokea watu vizuri na hawakutegemea kwamba kazi ambayo umeifanya itakuja kupokelewa namna hii ambayo imepokelewa. Lakini sasa kuna kitu ambacho ulikuwaga unakijua ama kitu ambacho ulikuwa unakifikiria kwamba hii ngoma mimi nadhani ikitoka itakuwa hivi na hivi na hivi. Je, yale ambayo ulikuwa unategemea ndio umekutana nayo ama kuna vitu vingine tofauti vimekuja kuingiliana kati hapo?
Kwa ile ngoma ambavyo tu nilikuwa naandaa script, yani nilivyokuwa nimekaa chini naipangilia. Maana audio yenyewe kwanza ilitembea vizuri. Kwa hiyo itakiwa mimi nifanye vizuri ili video nayo itembee vizuri. So mimi nilivyokaa chini naisikiliza, Nikaona hii kazi hivi ambavyo nimeandika hizo script zangu lazima ikae vizuri. Na ndio kama hivyo hivyo ilivyotembea. Hakuna tofauti wowote kabisa.
Ah, mambo ni sawa kumbe. Na mimi nakuaga na vijua na najua mtu anapokeaje ile situation ya kusema mimi nataka nifanye hiki kitu, then natumaini kwamba itakuja hivi na inakuja hivyo hivyo. Huo bila ambavyo unajifeel na vijua na vile ambavyo unapokea hiyo kitu na vijua. Kwa mimi nataka kusikia kitu kimoja kutoka kwako kama director Peva, ukiachana na muziki wa nyumbani hapa nyumbani kambini, kuna kazi nyingine ambayo unakuja tutegemee kwamba utakuja kuifanya nje ya kambi na ikawa nzuri zaidi hapa nyumbani, ama umeamua tu kupendelea huu muziki wa nyumbani ili ukuaji wa huu muziki wa nyumbani na Peva ije kufika kwenye miaka tuseme kuna mchango wake Peva na yeye kwenye huu ukuaji wa huu muziki hapa nyumbani?
Kwanza kazi za nyumbani ni tuseme, hauwezi ukapata kazi ya nje na wewe upo hapa. Kwanza ni vigumu sana. Inaweza ikatokea lakini na ni vigumu, maana kuna watu wengi washafanya sana lakini hawapati hizo. Kwa hiyo mimi naweza nikapataje? Kwa hiyo mimi hapa kipande wangu pale ambapo wewe upo ndo unatakiwa uweke mguu vile vile. Kwa hiyo naweka mguu hapa hapa, maana hapa ndo nyumbani. Natakiwa nifanye kazi za hapa ili hata siku moja nikisema nimetoka au nipo hapa hapa, watu waseme Peva na yeye alifanyaga kitu fulani kwenye muziki wetu.
Na kikaenda ana mchango fulani. Leo imefika leo wimbo umetoka video bora mnani mwakani, na inatakiwa yule director ambaye alidirector ile nyimbo ama alitengeneza ile video na yeye atunukiwe tuzo. Kama Peva, utaipokeaje hilo swali?
Kwanza matunzo zao wewe mimi siwezi nakubaliana nazo.
Kwa nini?
Yaani tunzo za kambini hapa da hapana. Waga ndio tunzo za uongo sana. Yaani mimi siwezi nikafanya kazi kwa sababu ya kupambania tunzo ya hapa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wale ambao wanapewa hizi tuzo wanadanganywa, wanapigwa?
Kuna ya mara nyingi sana kupigwa. Maana ushaona award gani madirector wanatoka wawili bora kwa mwaka? Waga ikwaji. Unatoka huyu anatoka huyu. Sasa director gani ndio bora sasa kwa mwaka? Hayupo hivi. Kwa hiyo atakuwa director mmoja atoka wa mmoja wa mwaka ndio huyo huyo. Video bora ni mmoja tu imeisha.
Kutoka tupate majibu ama tupate mwanga kidogo kutoka kwako. Nadhani ulifuatilia na ukaona hadi sasa unafuatilia na unaona jinsi ambavyo maongezi yanaenda ama changamoto zinaenda kutokana na hizi tuzo. Kuna wasanii wengine ambao walifanya vizuri lakini hawakubahatika kupata hizo tuzo. Sasa ikiwemo huyo ambao umefanya kazi naye Follow Bugatti. Kwanza nataka kusikia au kupata neno lolote kutoka kwako ukiwa unazungumzia kuhusu upande wa Follow Bugatti. Je, alikuwa anastahili kupata ama alistahili kukosa? Pia kuna wasanii ambao walipata na kuna ukawa mlalamishi ama maneno mengi ya watu kusema kwamba hawakustahili, angepata fulani hii tuzo, na ikafika na imefika stage kuna wasanii ambao kati ya wale ambao wamepata wameanza kulalamikia kwamba wamejikataa na huu upeaji au utoaji wa tuzo, maana hizi tuzo zenyewe zilizotolewa eti mpaka sasa hajajulikana mdhamini wa hizo tuzo. Nataka sasa kujua ama utoe mwanga kidogo kutoka kwako, hasa tuanze kwa hili swala la Follow Bugatti.
Kipande wa Follow Bugatti washafanya kazi nyingi sana Follow. Kama kuna mziki ambao ulijulikana hapa kambini, watu wakaanza jua hapa kambini kuna mziki, ni Follow Bugatti. Lakini ukiangalia kwenye kazi zake zote hakuna kazi hata moja ambayo alipataga tuzo. Na kazi ya kuheshimika, yaani kuheshimika kama kuwa msanii bora hajapataga hiyo kazi. Yes, imepita hiyo. Siwezi kuongelea sana maana ni mambo ya nyuma.
Unahisi sasa ni kwa nini?
Amefanya kazi imepita. Kwa hapa wana mambo ya kukariri. Huyu hapa anafanya vizuri, huyu mwaka wote mzima huwa anatoa kazi na kwa zinaiti. Hapana. Yes. Kwa hiyo kipande wangu watajiuzuru sana. Watajiuzuru sana maana niliona siku hizi mbili hapa Nyago naye alijiuzuru eti siwezi ngaia kwenye hizo tuzo zao. Yes. Watajiuzuru sana. Waga mimi sio napambania. Wananiweka lakini sifai chochote. Maana ikikuwa ni riski yangu eti mimi ndo napata hiyo tuzo itatokea tu. Yes. Na siwezi kupambania eti tunatuma linki hapo madirector waanze pambania sasa ndio nini? Wewe si una akili. Wewe umeona hii tuzo hapa.
So unafuatilia muziki wa nyumbani.
Unafuatilia muziki wa nyumbani kwa
kazi zinazotembea unaziona zimetengenezwa na nani?
Mpaka tena utume linki kwa madirector. Eti mwanangu unaomba kwanza uchukue kura hapa ndio nini sasa? Ndio kura zinavyochukuliwaga. Wakina Forex watu wanazifanya. Wanakuwa sambaza eti tunaona linki za wakina Forex wanaomba watu wa follow eti sijui na nini. Kwa hapo wanakuwa mshushia cha kwanza follow heshima kwa kazi ambazo walifanyaga yeye mpaka muziki hapo kuonekana. Kwa wanakuwa namkosea kabisa kiupande wangu.
Peva angekuwa upande wa utoaji wa tuzo, Fora angempa tuzo gani?
Kwanza ningempa ya msanii bora. Yaani zile zote tuzo ambazo zinakuwa za heshima. Maana ni mtu ambaye amepambania muziki sana mpaka sasa hivi hapa kuna TV. Na kina Follow wamepambania. Watu wangeanza pata ma TV hapa bila muziki kuwepo hapa. Yes, walikuwepo lakini walikuwa hawafanyi kitu. Lakini Follow ilivyotokea mambo yakakuwa vizuri. Yeah.
Kuhusu hao wasanii wenzetu hawa ambao mnafanya kazi nao, kusema kwamba wamejitoa kwenye haya mambo tena kupigania pigania matuzo, wewe unalipokeaje kama director? Je, ni sawa kujiondoa kwenye hayo mambo ama tu wangebaki kuwa washiriki mle mle?
Msanii gani wewe unaongelea?
Nyagomani. Haya, ametangaza kusema kwamba yeye amekaa na timu yake, hatoshiriki tena kwenye mambo ya matuzo. Maana moja nasikia kwamba moja kati ya sababu zinazosababisha mpaka atoe hiyo kauli ni kuhusiana kwa hizi tuzo ambazo zimetolewa ambazo mpaka sasa hajajua nani msimamizi wa hizo tuzo.
Kujua msimamizi hahusiani na nini, yaani haiwezi kahusiana kabisa na mtu kutoka kwenye matunzo. Ni vya kwake mwenyewe, ameona tu adanganye hivyo labda. Lakini kiupande wangu mimi nitasema atajiuzuru sana, maana kuna msanii wake fulani sijui anaitwa nani yule jamaa hivi.
Janja Nesto.
Sijui Bobo, yes, Bobo.
Bobo.
Yeah. Yule pale anapataga tunzo za chipukizi bora kila mwaka. Kila tuzo ikija chipukizi bora. Kila tuzo ikija chipukizi bora. Sasa hatuelewi kwa kuna watu wengine hawafanyi kazi. Kuna mwaka uliopita, ilikuwa ni mwaka jana, yes. Nilifanya kazi sana lakini nikashindwa kuelewa kwa nini kwenye tuzo hakuna director chipukizi. Hayupo. Au hakuagi, labda nakosea mimi. Eh? Director bora wakaniweka kwenye director na kati bado mimi ndo nimeanza.
Wewe mwenyewe unajua mimi ningeweka
Mimi nimeanza, ndio nimeanza. Nilifanya kazi vizuri, wakaja kuniweka kwenye madirector bora. Hapo madirector bora alikuwa amefanya tuzo na hizi ngoma za founder. Kweli ingeenda. Lakini ningesema tu wameniweka mimi kwenye uchipukizi bora, singekuwa na tunzo hapo. Nikaona haya masuala hayana userious wote. Yes, nikaamua kujiondoa kwenye haya masuala.
Bwana, mimi kuna kitu ambacho nilikuwa ninazungumza sana na Foro. Foro akasema kwamba hapa nani utoaji wa tuzo hapa nyumbani wanakuwa hawapo sasa kama ulivyosema. Hasa ukija kufuatilia kwa kuanza kwenye uandaji na kupanga vitengo kama ulivyosema wewe. Yaani kwanza unaandaa vitengo, unapanga hivi na hivi na hivi na hivi, hawana userious wowote. Kwa kama wewe ulivyosema na yeye ndo alivyosema kwamba itakuwa inawachanganya na itafika stage wanakuja kugombanisha watu. Lakini nataka kujua upande wa madirector, je, kuna kuwepo na upinzani? Maana Foro alipotoa ile kazi yake na ikaenda vizuri, ikapokelewa vizuri na watu, lakini then siku mbili tatu na Nyagomani naye akaja kutoa video lyrics akiwa na msanii wake Janja Nestor. Vipi, kuna ugombanishi fulani wa ngoma ambao upo unaendelea mtandaoni, ama kuna aina ya kutaka kuzima mwenzake kazi yake isiende, au kuna mambo mengine ambayo yanaendelea chini chini?
Kama ambavyo mjuaji, Nyago huwaga anakuwa na wivu sana. Na Nyago akiwa anafanya kazi Folo afanye hawa kama NA. Kwa hiyo Nyago Folo akisema eti ameachaga muziki, Nyago naye mpaka aisha hatuimbaga tena. Labda wewe unaimba tu kwa sababu hivyo, lakini hatakuwa na furaha yoyote.
Ina maana sababu za kufanya mpaka Nyago afanye muziki hiyo ni kwa kuwa Foro bado yupo anafanya. Foro akiacha na Nyago
Ataacha kabisa. Hebu imagine amefanya Is My Time. Imeenda imeenda imeenda. Folo amekaa kimya, hajafanya chochote. Amekuja posti kazi yake na Chino. Imeenda imeenda. Kwa hebu imagine siku zote hizo alikuwa amekaa kimya. Ameona kazi ya mwenzake imepanda.
Na imepokelewa vizuri.
Yaani ile ilikuwa kama imepanda.
Na ni nzuri.
Na ukija kuangalia channel yake sasa hivi ya YouTube ipo vizuri, inafuatiliwa. Sio kama ya Follow ipo kwa chini kidogo. Anapanda pale ili aanze weka kama ushindani. Sasa unawekaje ushindani na video?
Na kilichonishangaza pale, hiyo video lyrics haikupostiwa kwa channel ya Janja Nestor. Ilipostiwa kwa channel ya Nyagomani. Ndio maana nikawa nawaza ama nafikiria, je, kuna ugomvi ambao unaendelea wa hizi ngoma chini chini ambao watu hawatujui?
Lazima iwe hivyo, maana wakati wowote, maana naishi mwenyewe unajua uwaga Follow na Nyago avivagi kabisa. Kwa hiyo Follow yeye Nyago akiona mwenzake ameposti kazi lazima awe amtegeshee, yani imeenda vizuri, watu wanaweza kupokea na anapandisha ili akuwa kama anavunja nguvu vitu vya mwenzake, lakini bahati mbaya amepandisha watu wamewaibisha, japokuwa inafuatiliwa, lakini sio watu wa hapa, lakini watu wa hapa hawaoni chochote, yani hakuna kitu kabisa.
Bwana, mimi tupo tunamalizia kwanza kipindi chetu na maongezi yetu, ila nataka kujua kama director upo nataka utoe ujumbe ama kama message fulani kwa wasanii ama wafanya sanaa wote hapa nyumbani, leo wakikuja kupita na hiki kipindi wasikie kwamba Pelva kaongea hili na hili na hili na liwakae ubongoni, ama kama ni wakusikia asikie, aondoke na kitu, yani kama message utume.
Oh, kwa wasanii mimi nitaki niwashaurie msanii yeyote ukitaka kuwa kwenye nafasi nzuri, hebu angalia maisha ya Follow. Sitaongea kama shabiki, nitaongea kama vitu ambavyo naonaga. Yani mimi sio shabiki, mimi naamini mtu wa sanaa. Kwa hiyo sijui anachukulia eti Pelva anaongea ushabiki, sina no, hapana no. Sipo hivyo. Mimi naongea kiuhalisia kabisa udirector na vitu ambavyo naangaliaga watu wanavyoishi.
Ndio.
Ukitaka kuishi maisha mazuri, ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, ishi kama Follow anavyoishi. Maana Follow anaishi simple sana. Follow unaweza kumpigia simu, labda anaweza kuchanganya kwa sababu ya mambo mengi, lakini yupo serious sana kwa vitu vyake. Yes. Auaga sio mtu wa mambo mengi. Huwa anaheshimu nani? Anaheshimu huyu ni nani, huyu ni nani.
Anaheshimu kazi yake, anaheshimu na kazi yake.
Yes. Lakini tukienda kwa mwenzangu Nyago pale, uwaga hayupo hivyo. Kwa hiyo jamaa akiishi maisha yale, tuseme kwa mfano Nyago amezima sasa hivi, atakosa mtu yeyote wa kumsupport. Kwa hiyo ukiishi maisha ya Follow mwanangu utakuwa umeishi vizuri, lakini ukienda upande mwingine wa Nyago ule Masifa, mwanangu utakuwa umeishi. Kwa ndio hicho tu nitawashauria.
Kuna wakuiga na ukaondoka na mfano mzuri, na kuna wakuiga ukaondoka na mfano ambao utakuja kuferisha huko mbele.
Yeah, ndio kama hivyo kabisa.
Mimi nataka kusikia ama kujua kuna tofauti gani ya wewe ambao umeamua kufanya kazi kivyako na tofauti ya ule mtu ambaye ameamua kufanya kazi ili watu wamuone, ili awe na muonekano ama watu wawe wanamsifia.
Sijaelewa swali lako, kufanya kazi gani?
Yaani useme unajitenga, unasema mimi nataka niwe nafanya kitu au kazi iwe bora au iwe nzuri bila ya kutarajia watu watakuja kunisifia ama bila kutarajia watu waone wanikubali. Na tofauti ya ule mtu ambaye anasema mimi inabidi nifanye hiki kitu ili watu niwateke, wanijue ama wanikubali, kama alivyosema tofauti ya Follow kuwa mtu wa watu na tofauti ya Nyago kuwa mtu wa misifa.
Yes, unajua kila mtu anafanya kazi ili mtu ateke watu, apendwe. Hakuna mtu anataka afanye kazi kwa
lakini kuna watu mwingine anakuwaga niyo target tu, anafanya chini na juu ili mradi
watu wakubali. Watu wapo, lakini kiupande wangu mimi watu wengi sana ukiangalia tu kama kiupande wangu mimi sifanyi kazi kwa sababu niseme tena na kitu gani na kitu gani. Mimi nafanya kazi tu ni maisha yangu natengeneze vizuri, nikae watu wanisifie, maana vile kazi zangu zionekane, watu Yes.
Kazi zako zionekane, wanikubali.
Sio ndo nipande ma brand, mwanangu amenipigia simu nataka interview ndo hapana, no, si waga siko hivyo kabisa. Kiupande wangu kama hivyo.
Lakini kuna watu wengi waga wakiwa ni mwanzo wanasemaga hivyo, ila kuna stage ambao wanakuja kufika mwisho siku wanabadilika. Mimi nataka kujua kwenye hii safari ya sanaa ama ya muziki au director, wewe kama director Pelva umejipangaje?
Mimi kiupande wangu mwanangu, siwezi nikasema eti waga mimi ni mtu ambaye nipo simple sana. Ambaye anijui ndo anaweza kusema eti Pelva ni hivi ni hivi ni hapana. Mimi ukiwa na shida na mimi nitafute tu utaniona. Tuseme ndo nianze vimba mabrandi na nini na kitu tunatumia kwenye vumbi. No, siwezi
Nataka kujua sasa ni siri gani umegundua mpaka ukaamua kuishi kwenye mfumo wa maisha?
Mfumo nimekuja kugundua, si unajua mimi ni binadamu. Yeah, na mimi ninavyoishi sio eti naishi milele basi. Naweza nikakuwa nilikuwa tembea hapo mbele nikaanguka, watu wakaniokota, wakasema jamani yupo hivi yupo hivi. Unaweza kuokota watu wengine nikiwa na roho mbaya, lakini wataanza huyu hapo tumwache hapo hapo. No, sio vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwenye mfumo mzuri ili watu wazidi kukubali kwa kila kitu.
Bwana, asante sana, mimi nimeshukuru na kupiga story nawe. Pia kuna nataka nikwambie kwamba kuna vitu baadhi ya tofauti na vitu nimejifunza hasa kutoka kwako, ila kuna watu ambao watakuja kukutana na hiki kipindi ama interview upande wa YouTube na watakuwa ni mara yao ya kwanza kukuona ama kukusikia, lakini watakuja kushtuka ama kushangaa kuona kwamba wewe nisikie neno moja kutoka kwako unawapa watu wa mapenzi, hasa wapenzi wa muziki hapa nyumbani au madau wa TKTV.
Ya, mimi nitawaambia wazidi kutufuatilia tu, maana sisi, mimi hapa ndo nimetengeneza ngoma Mayoyo, naitwa Director Pelva. Yeah. Ukitaka kunipata namba zangu waga zipo WhatsApp kule, Instagram ndo bado ingali chini sana, so haijakuwa kubwa. Lakini ukifika Facebook, sorry nimesema WhatsApp. Ya, ukitaka kufika Facebook pale utakuta namba yangu nimeandika kwa chini, unaweza ukafanya na mimi kazi tu vizuri. So kingine Nitaomba muwe wafuatiliaji wa muziki wetu vizuri, maana bila nyinyi sisi hatuwezi kitu chochote kabisa. Kama interview inafanyika hapo na tunaandaa kwa sababu ya nyinyi muangalie na mnione pia ambao hawajawahi kunionaga. Kwa wengine mtajaribu kusubscribe hapo, maana ili mwanze kuona vitu vizuri. Sio mimi tu nitapanda hapa, ni watu wengine. Labda hujamuonaga Follow, hujamuonaga Nyago, labda unawaona lakini unatamani kusikia sikia wanavyoongea gongeaga, unatakiwa usubscribe hapo ili upate vitu vizuri. Yes.
Kabla hatujamaliza, nataka neno moja ama uniambie kitu kimoja au jibu hili swali langu. Ni neno gani ambalo linaweza likamkwaza ama likamuumiza Director Peva likiongewa na manake?
Ah, mwanangu. Unajua maneno ni mengi sana.
Nataka moja tu.
Ah, ni ngumu sana. Sijui nafikiria.
Ah, tuambie ni neno. Wewe umesema ni mengi, lakini nataka sisi mimi na au mimi na watu wadau wa TKTV wataka kusikia moja tu.
Kitu ambacho kinaweza kikaniumiza sana. So kama nimefanya hii ngoma mama leo, nimekaa chini nimefikiria vitu vingi. Mara mimi sio mdogo, niseme ti mtoto nasoma shule no chekechea, hapana. Mimi ni mtu mkubwa, nimekaa chini nimefikiria, nimeona kazi zangu hizi nikipeleka hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi, kazi nitaenda vizuri. Alafu ndio nije nione pale chini ngoma imepostiwa. Avijui huyo.
Itako.
Ah, mwanangu inaumaga sana. Au tuko kwenye interview uje uone hapo comment. Ah, mwanangu utakwambia wewe kuna comment mbaya hapo mwanangu, futa hiyo. Ndio kama hivyo. So ndio hicho ambacho kinaweza kikaniumiza sana.
E bwana, mambo vipi? Habari ni gani? Kwa mara nyingine tena kutokana na pale ulipo, kama ulivyosikia nilikuwa napiga story na Director Peva. Ni director mzuri chipukizi, yupo anafanya kazi vizuri, yupo amekuja na mwendo wake tofauti na madirector wengine, na nadhani akiendelea hivi mambo yatakuwa sawa. Ni moja kati ya watu ambao wameamua kujichanga changa na kuja kuweka mchango hasa ukuaji kwenye ukuaji wa mziki wa hapa nyumbani. E bwana, mambo vipi? Mfuatilie mara kwa mara. Ni mtu ambaye yupo simple, ni mtu wa watu kama alivyosema yeye, na wewe kama msanii hachagui mdogo ama mkubwa, ila kama una kazi yako ambayo unataka kufanya naye ama una wazo kutoka kwake, karibu, milango ipo wazi. Mimi kushukuru sana na nikukumbusha kwamba kwenye mic ilikuwa na Wizi Representer na bende kama ilikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. E bwana, chao chao.
Chao.